Ndugu zangu,
Anaweza akafika.
mtakumbuka tulipata changamoto kubwa pia kuondokewa na Mheshimiwa Rais wetu marehemu Magufuli, lakini Mungu wetu akatubariki kupata mama jemedari, mpambanaji, msikivu, mwenye upendo na uzalendo wa wananchi wake, Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Samia oye! Nyie mtakumbuka toka ameingia leo na mwaka mmoja, lakini kazi kubwa ameifanya. Leo mmemsikia Mheshimiwa diwani anasema hapa, ukiongelea barabara ameleta jimboni hapo bilioni 1.5, mbunge anasema. Ukiongelea elimu, madarasa ameleta kwenu hapa karibia milioni 200. Zamani mtakumbuka mlikuwa mnachangisha fedha za kujenga majengo. Uongo kweli? Uongo kweli ndugu zangu? Mwaka huu umechangishwa? Hakuna. Mama yetu amejenga madarasa nchi nzima 15,000. Kata madawati almost 400,000 nchi nzima. Yote haya Mama Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Lakini ndugu zangu, kwenye elimu tumeona hapo, Mheshimiwa diwani amesema vizuri na mbunge anasema jimbo lake. Fedha nyingi zimeletwa hapa Ushetu. Tulipita tukuambia ndugu zangu, mchagueni Cherehani akashirikiane na Samia Suluhu Hassan. Leo mmeona mambo haya yameletwa. Ukiangalia afya, mmeona vituo vya afya vimejengwa, madawa yameletwa. Cherehani, Mheshimiwa Rais Samia, lakini na diwani wetu. Leo ndugu zangu, mkiongelea swala la umeme, na ninao furaha kusema kwamba nilipita hapa nimeona nguzo za umeme. Umeme upo.
Lile jengo bana ndio ikiwemo ambao matumani
Nani? Serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa chini ya Samia Suluhu Hassan.
unaona.
Lakini ndugu zangu, kilimo,
Huyu hapo
niliwaambia mmepata mbunge jembe, mbunge ambaye anatambua wananchi wake wanahitaji nini. Mbunge huyu mara kwanza alipofika bungeni, kilio chake cha kwanza alichosema, anahitaji madawa ya wakulima, anahitaji mbegu za wakulima.
uize bihe mkutano
Leo mbunge ameniambia tayari mmeshapewa mbegu
lile jengo lilianza ukarabati RDF.
za pamba bure.
Unaona, ambapo
Nampigia diwani mbunge wenu.
hapa madokezo lile jengo
Leo ameniambia karibia bilioni 30 zimenunua madawa kwa ajili ya mazao yenu.
lakini akawa kwamba tu jengo kikamilike kuwakera wananchi, jengo kulingana na jinsi tulikuwa tunaenda naye kwenye vikao.
Pigia makofi sana mbunge wenu.
Unaona, basi imefika RDF wakapitisha na fadhili
Ndugu zangu wananchi, Kalago, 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 etingitingi mbuga,
kwa sasa, maana kwamba kwa sababu RDF watu sio hapa tu, kuna sehemu,
CCM oye!
lakini kukawa na material ambayo yakawa yamebaki ikiwemo ya mabati,
Ndugu zangu, baba zangu, mama zangu na vijana wenzangu, ombi langu kwenu
hali ndio imekuwa hivyo mpaka, lakini bado jengo hili mpaka limetengea budget ukarabati.
ni kwamba tuwaunge mkono mbunge wetu, diwani wetu na rais wetu, ili maendeleo mengi yaweze kuja kufika.
Nishasema sana RDF ikishindikana itolewe ili lile jengo kwa sababu
Nimekuja kutoka mjini, watu tunaingia hapo kwetu tumeona kweli ndugu zangu, mna changamoto ya barabara.
vioo, tiles chini, jengo linakamilika. Unaona, lakini mpaka leo
Lakini tuje kuomba ridhaa kwenu, mtupe
nimeshakuja sana hapo na sana maelekezo, lakini
kura nyingi za kutosha, umchague Cherehani ashughulike matatizo haya.
unaweza kujiuliza kwamba hivi hapa kweli
Pamoja na mbunge njiani anaongea, ametoa fedha nyingi sana mafuta halmashauri pale, ili magreda ambayo kwa halmashauri pale yaletwe huku yatoke barabara.
pale kwenye mvula unaingia ofisi ya CCM nyuma ya ofisi ya CCM ya kile
Sasa basi, hawawezi kuja na mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa halmashauri.
ilibidi vifaa vyote tuitoa tukapeleka lakini chama kilipisha, tukawa tumekaa kwenye mwembe, huduma yote ikawa inatolewa pale.
Sawa brother, huyu ni makamu mwenyekiti wa halmashauri.
Kilichotuokoa ni watu wa Agpai walitujengea jengo la
Sasa ndugu zangu, mheshimiwa mbunge ametoa fedha za mafuta, lakini wao wacheleweshea kwa sababu mtambo wao mbovu.
umeona, lilivyokamilika ndio jengo tunatumia kutumia huduma ya afya, ndio vifaa vikatoka vikaja, ila mpaka
Sasa kwa mamlaka niliyopewa kidogo ya chama changu, au sio? Na mimi hapo ninapoongea hapa ni mwenyekiti wa vijana, mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, ndio halmashauri kuu ya mkoa, ndio halmashauri kuu ya taifa na baraza kuu la Tanzania la vijana.
vifaa vingine sababu hakuna pa kuviweka.
Kwa hiyo ndugu yangu, pambana utengeneze mtambo huo.
Hopa Nyang'anya. Mheshimiwa mbunge tayari ameshamaliza jambo lake. Jambo limebaki kwenda mkurugenzi wako. Naamini wewe ni diwani wa CCM na chama tumekupa sisi, wewe uwe makamu wetu. Kwa hiyo brother, kafanye kazi ili wananchi wapate barabara. Na naomba ganda hilo likitekelezwa tu likiwa imara. Kazi ya kwanza letwa wapi? Hapa. Ndugu wenzangu, nataka niwasihi na niwaombe. Serikali ya CCM ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imejikita kutatua changamoto za vijana za ajira, lakini kina mama za ajira, lakini pia walemavu za ajira. Ndio maana ikapeleka sheria bungeni ya kwamba zamani kulikuwa mkipewa fedha mnakopeshwa, mnalipa kwa riba. Lakini serikali hii sikivu yenye upendo na wananchi wake ikasema kuanzia leo tusiwe kama benki au SACCOS, bali wananchi wapewe fedha hizi. Wakitoa 500 waonyeshe 500. Na mpige makofi mengi hapo, naona hapa mpige makofi. Serikali ya CCM hiyo. Ndugu zangu, utaratibu ni mzuri kabisa umepangwa. Leo nimeona hapa mtendaji yupo hapa wakati. Ndugu zangu, nendeni mkamuone wasaidie namna ya kuunda vikundi vile, muunde katiba awapitishie, muone halmashauri, mpewe cheti, muombe mnataka mfanye kazi gani. Pesa zipo. Na Cherehani wakati anaingia alisema katika jambo ambalo mwenyekiti sitakuangusha ni kusimamia fedha kina mama, vijana na walemavu. Mpigeni makofi sana Cherehani. Sisi vijana tulikuwa na ajenda yetu ya michezo. Wakati na mnadi nikasema tunahitaji tuone Ushetu yenye vipaji.
Nimeamua kutangulia na pikipiki.
Leo nayo furaha kusema amegawa mipira, majezi na kuna mechi zinaendelea hapa.
Maana gari
Niulize hapa, kuna wachezaji wa mpira hapa? Nyosha mkono.
sana yani
Nyosheni mkono wote wanapenda mpira. Mheshimiwa Cherehani, muone wachezaji wa mpira wale.
Nimeona.
Naamini ndugu yangu nafanya jambo kuwasaidia hao waongeze vipaji. Au sio ndugu zangu? Lakini ndugu zangu, jambo la mwisho kabisa, kwa sababu kulingana na muda tunakwenda kwenye msiba, lakini kwenye mkutano mwingine. Jambo la sensa. Jambo la sensa. Ndugu zangu, mtakumbuka leo serikali inaendelea kupitisha kuangalia nyumba zake ziko ngapi. Lakini mwaka huu tarehe 23 mwezi wa 8 2022 kutakuwa na sensa ya kuhesabiwa. Ombi langu kwenu ndugu zangu, wape ushirikiano watakuja kuhesabu. Mjitokeze kwa wingi kuhesabiwa. Nini faida za kuhesabiwa? Leo naongelea barabara. Serikali itajua kwamba ina ukubwa kiasi gani wa maeneo hayo na uhitaji wa barabara ni kiasi gani. Leo mnaongelea afya, kwamba changamoto ya dawa. Serikali itatambua kwamba kuna hitaji wa dawa kiasi gani eneo hilo. Leo mnaongelea umeme, serikali itajua kuna umuhimu na mahitaji gani ya umeme katika eneo hilo. Leo mnaongelea madarasa, serikali itajua kwamba eneo hilo lina watu kiasi gani. Leo mnaongelea pembejeo za kilimo, mnaongelea mbolea, mnaongelea mbegu. Serikali itajua kwenye eneo hilo, kwenye kata hiyo, kwenye kijiji hicho kuna watu kiasi gani wanahitaji wapate huduma hizo. Ndugu zangu, baba zangu, mama zangu na vijana wenzangu, naombeni sana katika jambo ambalo tunatakiwa kuwa makini sana, ajitokeze kwa wingi, ni jambo la tarehe 23 mwezi wa 8 kwa ajili ya sensa, ili maendeleo yaje kwenye vijiji vyetu, kwenye kata zetu na nchi yetu.